Kazi ya silaha ni kwa ajili ya usalama wetu. Naeleweka vizuri? Kwa kila mmoja anao ulinzi wake, anao silaha yake ambayo akiitumia ana uhakika itamletea matokeo. Anasema hivi, nitatuma, nitaweka utisho mbele yako. Ule utisho utamfukuza Mhivi, Mhiti, Myebusi, watafukuzwa mbele yako kwa kitu kinachoitwa utisho. Utisho ndio itakuwa silaha yako. Hakuna silaha ambayo utaitumia zaidi ya utisho. Kuna wakati mimi nikamwambia baba, nikamwambia nataka nimuombe Mungu aniondolee utisho, kwa sababu naona kama watu wananiogopa sana, kiasi ambacho mtu anaweza akawa na shida anaogopa kunifikia. Baba alicheka sana, akaniambia Mungu aliyekupa utisho sio mpumbavu. Mungu akishakupa utisho, ukiona kuna watu wanaogopa kufikia, ujue kuna watu wabaya pia hawatakufikia. Nilimuelewa, lakini sikuzingatia. Yaani ukiingia saluni ukikuta wameweka Bongo Flava wanazima kwa sababu umeingia. Nina utisho. Nilipomuomba Mungu ule utisho uniondoke ili watu waanze kunifikia, nilianza kuyasikia matusi kwa mara ya kwanza. Unasikia tusi mpaka mwili unasisimka. Tafsiri ya neno uaminifu, kufanya sawasawa na maelekezo, maagizo au makubaliano. Ile ndio itakuwa ndio silaha kubwa itakayokufanya wewe uniteke mimi. Uaminifu. Akamwambia nyinyi mmejaliwa kuzijua siri, sio kama wao, kwa sababu wana silaha moja tu ya silaha gani? Uaminifu. Kama sio mwaminifu, unaanza kupunguziwa hata kushirikishwa mambo. Roho wa Mungu akijua sio mwaminifu, anaanza kupunguzia ndoto za ukweli, kwa sababu wewe sio mwaminifu. Kama ulikuwa unaota ndoto za ukweli, kwa sababu wewe sio mwaminifu, sio mtunza siri, Mungu anakupunguzia kukupa hizo taarifa. Akijua kwamba akikupa upako unasumbua sana watu, anaanza kupunguzia upako ndani yako. Mtu asiye mwaminifu anapoteza furaha, anapoteza amani. Mungu mwenyewe anajisikia sana kama anakutana na watu ambao ni waaminifu, yaani watu ambao wao wanafanyaga kwa maagizo. Kila ambacho Mungu anataka watu wake wafanye ndivyo wanavyofanya. Mungu anajisikia fahari kuwa na watu wa namna hiyo. Mungu anajisikia fahari kuwa na mabinti waaminifu, anajisikia fahari kuwa na vijana waaminifu, mtu ambaye ni mwaminifu katika Kristo. Kila kitu anakifanya katika hali ya uaminifu, sawa sawa na maagizo, sawa sawa na maelekezo. Kwa Mungu ni fahari.